Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Hey, yalo. Ah, basi shetani wetu mmoja.
Sijui na unajifanya unajikuna kuna. Baba, ole wako. Nisikie, sijui nione, sijui nihisi.
Baby, tatizo lako ni hili moja, nakwambiaga kila siku. Tatizo ni kwamba wewe unapeleka gari sehemu ambazo mafundi wao sio wazuri.
Mama,
Then wanakutengenezea gari leo, umekaa nayo kesho, after one week gari imesharibika tena. Sasa nikwambie kitu, utakubali? Mimi hapa huwa unanipa gari yako, mimi na niwe nakusaidia kupeleka service. Okay, ukiwa umepata tatizo just call me, nitamwita fundi wangu aje kutengenezea gari yako.
una fundi mmoja sasa.
Nina fundi mmoja mimi.
Yaani hivi haya maneno yote kwa sababu leo nimeomba lift ya kupelekwa kazini.
Ah, no, come on, no baby, no.
Kuna makosa mwanaume kumwomba mke wake ampeleke kazini?
Baby, so hivyo. Mi nataka nikusaidie.
Eh.
To take care of you.
Wewe hapo sikia mke wangu, wewe una mafundi kibao. Gari ikikuharibikia Mbezi una fundi. Ikikuharibikia sijui Posta una fundi. Kweli gari yangu mimi napenda kutengenezwa na fundi mmoja kwa sababu gari inakuwa inadumu. Fundi anajua alipoishia na ataanzia wapi.
Listen babe, unajua kwa nini nilifanya hivyo?
Eh.
Nilifanya hivyo kwa sababu fundi wangu ndo alinitumia yule mtu kwa sababu yeye alikuwa mbali. Okay? Kwa hiyo ni mtu wake. Kwa hiyo wewe hapo please, ili tuepukane na hivi vitu babe.
Kwa kuanzia leo mimi gari yangu fanya sasa, umejiongezea jukumu, unipikie, unifulie na gari pia unitengenezee wewe, si ndio?
Don't worry about it. Yeah, you're my husband.
Don't worry. Ah, okay. Hii imepita mama. Mimi najisikia proud kuwa mke wangu, nataka kufanya kila kitu changu.
Kweli.
It's okay. Mimi sina tatizo. Kwa hiyo nataka.
Simu yako unatafuta nini?
Where is my other phone?
Your other phone?
Yes.
Umeiacha wapi? Kuna hii hapa?
Hujaacha nyumbani?
Okay. Mimi sija.
Wewe ndio umeniwekea vitu kwenye gari lakini.
No, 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 hamna kitu ambacho nimeacha.
Hii nimeichukua nimetoka nayo nyumbani. Lakini simu yangu nyingine sijui iko wapi.
Na nyingine iko wapi? Kwa nikuulize wewe, simu umepeleka wapi?
Au nimeacha let me call it kwanza nione. Au nimeacha kwenye gari.
Mimi sijui.
Mke unatakiwa uniwekee vitu vyangu vyote kwenye
Hani, nimekuwekea kila kitu chako.
inaita.
Really?
Usikii sehemu inaita huko?
Mm-mm.
Sasa nimeisahau wapi simu?
Sijui, jaribu endelea kupiga.
Naita bado.
Na iko wapi sasa?
Yeah. Hello? Hello? Yes, Cleopatra. Imekuwaje simu yangu unayo? Ah, ise, nimeisahau kwenye meza hapo eh. Hiyo itakuwa jana basi nilipokuwa natoka ofisini nilichoka sana. Okay. Sawa fande, naomba uiache tu hapo. Nipo on my way nakuja ofisini, kwa hiyo nitaichukua. Aya, asante.
Baby, umeona? Next time usiwe unafanya hivyo.
Mama, unazeeka mama. Nikoje nimesahau simu kweli?
Wewe hapo.
Eti nimesahau ofisini jana. Huyo amepokea ni nani, Cleopatra.
Really? Oh,
Amesema simu iko kwenye meza pale ya ofisini kwangu.
pole. Kwa wewe simu hujatumia since yesterday last night.
Yaani since yesterday nimerudi nimechoka na ulionipokea hapo mashamshamu mke wangu. Sijakumbuka hata simu. Nikishakuwa nimerudi nyumbani atanipigia nani? Labda nipigiwe na ofisi.
I know.
Okay?
Baby, afu sikiliza nikwambie kitu changu. Leo ukirudi jioni, naomba uniletee chocolate. Oh yeah?
Okay.
Then mimi hapa nimekuandalia zawadi nzuri, ukija jioni utaikuta surprise.
Eh, mama. Desmond mimi.
Ndiyo Desmond wewe.
Ndio maana nikakuoa. Nakupenda sana mke wangu.
I love you.
Love you too babe.
Take care, okay?
You take care of yourself, baby.
All right, babe.
Bye.
Hey.
Mambo. Ah, shwari. Bwana, si nimesahau simu yangu bwana.
Pole. Nini tena?
Zeeka au inakuwaje?
Kwa nini?
Nimesahau simu yangu ile nyingine nilikupigia kwenye gari ya wife.
Una matatizo. Unawaza nini?
Robin, jamani, I miss you so much. Yeah, nimekumisi unajua sana yani.
Vipi hujarekodi au?
Yeah, tupate best time, at least tuende hata somewhere tukachill kidogo. Unajua yani ofisini hapo panatubana, tunashindwa hata kuwa free, yani unajua jinsi gani mimi nakupenda. Okay. Sawa basi, mi nitaangalia siku ambayo at least hata mume wangu ametoka au hata yuko kazini kidogo, tunajibia chap, tunaenda hata sehemu tunafanya mambo yetu, then tunamaliza, kila mtu anakuwa free. I love you so much, nakupenda sana, can't even explain. Alright, poa basi, I'm on my way na mimi nakuja ofisini.
Mbona umebadilika ghafla?
Hamna bwana. Niko sawa.
Yaani ile natia mguu tu hivi kiatu kinakatika. Hebu fikiria sasa ile motion ambayo nilikuwa nayo.
Kama nakuona dada yangu.
We nikawa
Ulitamani ardhi ipasuke uingie.
kituko.
Hata mimi wala ningekucheka. Sio kwa aibu uliopata. Pole.
Ah, asante.
Harusi. Mwanzo nimepata mchumba.
Wacha we. Chereko chereko, mdogo wangu amekuwa.
Ona.
Niambie.
Nimepata mchumba yuko serious.
We.
Na hivi yani nasubiri tu nimwambie dadi alafu nije kumtambulisha maana yuko tayari muda wote.
Wacha we. Sasa kama namuona Mr. Adams, unajua mimi nawaambia unatakiwa utafute mtu
Sitaki nini? Sitaki boyfriend.
anavaa suti, maana namjua yule
Dadi anazingua yule.
mzee atataka mtu anayevaa suti.
Atavaa, yani yuko serious. Yani hana shida yoyote.
Haya mama, hongera. Mimi kama dada yako kwa kweli nimefurahi sana.
Oh.
Kuanzia sasa hivi naanza kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, sababu unaweza ukapata mchumba na ndoa usiione.
Lakini sio kwangu. Sio kwangu. Maanake hata sasa hivi nikimpigia simu njoo nyumbani ujitambulishe.
Uya. Usiniambie kwamba umemweka hapa. Ah, dogo umetisha. Umetisha.
Mimi tena.
Hello? Susan? Okay, nilikuwa nataka nikwambie kwamba unfortunately eti simu yangu hiyo nilikuwa nimepiga hapa nimeisahau hapa. Ya, nimesahau hapo kwenye gari, kwenye dashboard kwa pembeni kwenye gari yako. Yes. Okay, basi utanihifadhia vizuri. Nitakuja nitaichukua nyumbani. Okay, asante, kazi njema. Nakupenda pia. Sasha? Yeah. Hebu naomba tukutane pale kwenye mgahawa. Yes. Ndio sasa hivi. Najua samahani, lakini naomba tukutane. Okay. Mimi natoka sasa hivi ofisini.
Jamani, kama nakuona sipati picha. Wewe ukiwa hapa afu kwa bwana harusi kako hapa.
We, tumechaguana. Lakini kabla sijamleta nyumbani, lazima nikutambulishe dadangu. Sasa naanzaje sasa?
Nitakushangaa. Lazima mimi nipitishe kwanza nimuone. Je, ule muonekano ndo tunaoutaka?
Sikosei dada. Yaani huwa sikosei. Hapo tena.
Mbona macho yako hayazungumzi? Kweli kabisa unasema.
Utaona, utaona. Utaona. HB HB HB.
Ah.
Huyu kitu tunamjua.
Karibu. Eh?
Kuna kitu tunamjua.
Ah, jamani, jamani, karibu.
Asante sana.
Karibu sana kwetu.
Karibu. Mama.
Asante. Kwema.
Kwema.
Ah, za hapa.
Zapa nzuri.
Nzuri. Karibu.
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 Subiri kwanza, subiri kwanza. Mbona mbio mbio?
Si kiti nakuletea.
Subiri bwana, subiri. Mimi nitasimama wala sijali.
He? Sasa usimame hapa stendi.
Bana, sio vizuri, we ni mgeni umefika, karibu kae kwenye kiti.
Haya, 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 haya. Sawa, nasikiliza.
Kwanza mzee yupo.
Naheshimu maamuzi yako. Okay. Anaitwa Clara. Ni mtoto wa mjomba wangu. Tunapendana sana, ni zaidi ya rafiki, zaidi ya ndugu. Clara anaitwa Mr. Obama, my fiancé.
Oh, Obama. Vipi Diana, jambo?
Hadi maswala Diana yule anayafahamu. Umejuaje wewe?
Why not? Dada Rusi alishaniambia.
Kambea katoto aka. Acha umbea.
Kama nilivyokuambia, ni rafiki yangu.
Kwa hiyo rafiki yako kila kitu mnaambizana.
Obama, karibu ndani.
Nashukuru.
Karibu. Ah, ningejiachia hivi angekuwepo.
Sikuwa naingia kwa naenda kupigwa. Na kwa shughuli nyingine.
Karibu.
Hello darling. Mambo.
Poa.
Mbona umepoa hivi?
Niko kwenye bad mood.
Why?
Ziggy, nikuulize kitu. Wewe unanipenda?
Nakupenda zaidi ya unavyofikiria. Nakupenda zaidi ya unavyojua au kuhisi.
Fanya mpango unitoe hapa. Mimi nimechoka kukaa hapa.
Kwa sababu gani unataka kutoka?
Dada yangu ananinyanyasa, yani kila akiingia na maneno, akitoka na maneno, akienda hivi maneno, yani da. Yaani hadi mimi nimeshachoka.
Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Kama unaweza nipangishie hata chumba, yani mradi tu mimi niondoke humu ndani, nimechoka kukaa humu ndani. Kila nikikaa yani yeye ni maneno, mara yake ananisema hili alijaisha, ananisema hili, mara ninyanyase umefanya hiki, mara umefanya hiki, yani vitu vingine sometimes havina hata kichwa wala miguu. Mimi nimechoka kukaa humu ndani, yani bora niende nikapange chumba sehemu nyingine huko nikae kuliko kukaa hapa.
Basi.
Please my love.
Hivyo umechoka kabisa mambo ya kukaa hapa kunywa juisi. Kwa nini?
Hamna, unajua sitaki kunywa vitu vya baridi kwa sababu sauti inanisumbua.
Okay. Now let me ask you one thing. Mamako maybe ameondoka?
Ametoka tokea asubuhi alafu Ziggy ameenda sokoni.
Okay. Kwa hiyo tumebaki wenyewe kama tulivyokuwa huko nyuma huko.
Tupo wenyewe tu.
Wale wachawi tu, wachawi. Haya, niambie sasa tunafanyaje? Kwa sababu situation imekuwa sio nzuri sasa hivi. Kama unavyoona, kaingia mamako, kaingia Ziggy, huyu Ziggy nda huku, basi imekuwa mambo shakala bagala. Ila mimi nitamke from my heart. Grace, bado nakupenda sana. Bado nakutumaini sana. Na wewe ndio chaguo namba moja langu la kuanzia sasa na kuendelea na maisha yangu mbele. Kwa sababu kama unavyoona, mama yako haeleweki. Anakuwa kama vile mtu ambaye anatapatapa kufa, anashika janii, acha anashika janii. Sasa mtu yule hafai kuwa naye kwenye maisha. Kwa hiyo kwa kweli simtazamii, na ikiwezekana ni aende akaendelee na maisha yake, lakini sitaki kukukosa wewe. Sitaki kukuruhusu wewe Grace, please. I'm still loving you my baby. Ya sijajua labda mwenzangu.
Sio unazungumzia kwa upande wangu, mimi nitasema nini juu yako? Nikwambie kitu?
Niambie.
Yaani
Kwa cha kufanya hapa, acha leo nikapambane, sawa? Alafu wewe kesho njoo club. Kila kitu kitakuwa fresh. Chochote ambacho nitakipata mimi nitakupa. Ila naahidi nitakusaidia kwa sababu nataka uwe mwenye furaha. Yeah.
Nitashukuru. Yaani nitashukuru kwa hilo kwa sababu yaani nimechoka kweli mimi. Yaani nimechoka.
Basi usilalamike sana.
Yaani ungemuona asubuhi alivyokuwa ananigombeza ungekuwa hadi ungelia.
Anyway, wewe basi usiwaze sana. Wewe acha mimi niende kwa sababu si nikwambia nilikuwa naenda town. Kuna issue nimetumwa na mzee. Kwa acha nikasolve faster. Kesho tutaonana, sawa? Smile basi.
Sifikirii kukuacha wala sijawaza kabisa hicho kitu. Alafu nikuulize kitu mzee Yomba. Kwani kipindi tuna mahusiano nyuma mama alikuwa anajua?
Tumeanza mahusiano yetu nikiwa hospitali natoka, mamako hakuwa anajua hata kama nilikuwa naumwa. Na ndio maana siku ya kwanza nimemuita hapa akaniuliza, mwenzangu vipi? Mbona unaugua tuambiane? Kwa sababu alikuwa hajui chochote.
Kama basi alikuwa ajui, mimi sioni sababu ya wewe na mimi kuachana. Tuendelee na mahusiano yetu kama kawaida, tuwepo, ila tu nitamheshimu kwa sababu yule ni mamangu aliyenileta duniani.
Yeah, very true, very true.
Lakini kuhusiana mimi na wewe kuachana, hapana, kwa sababu mimi mwenyewe na maisha yangu yanaendelea. Nitaachana vipi na wewe bwana? Mimi nakupenda.
Thank you. Asante sana. Asante. Sasa lakini maana penzi wanasema huwa linakuwa ni kikohozi.
Nini?
Unajua kushika na kozi lazima ukohoe.
Ah, sikiza nikwambie, wakijua watajijua wenyewe bwana.
To hell. Yeah.
Mapenzi yanaendelea, shida nini?
Thank you. Thank you my dear. Asante sana.
Asante pia.
Hii ni habari njema kwangu mimi leo. Na nimejisikia sasa.
Kweli.
Nilikuwa sasa kanjanja hivi kidogo kamefutika. Nakupenda Grace, eh?
Ukiwa na mimi futa mawazo yote, kila kitu kiko sawa.
Asante my baby. Asante sana.
Alafu baby, umemeza dawa? Hujameza dawa.
Yeah.
Nikakuletea.
Ngoja kwanza. Grace, kwa hayo ulioniambia na jinsi ulivyo karibu na mimi hapa. Nahitaji tena dawa? Wewe ni dawa mara nne yake na ukiniletea hili nitaji overdose. Pumbavu.
Oh.
Vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, nimekuchelewesha eh?
Wala hujanichelewesha.
Habari?
Safi, mambo.
Safi.
Karibu.
Nimechoka hatari. Asante.
Pole. Wajibu wako sasa mwanangu kuchakarika. Ehe, niambie.
Mdada mwenyewe ndio huyu nilokuambia. Ndio nilikuwa nimemleta.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sasha.
Ah, Sasha. Yeah. Sasha mwenyewe. Sasha Sotojo.
Wala hukosei.
Hebu simama kidogo hapo basi yani si unajua tena si ushapewa kila kitu.
My pleasure.
Wow. Come on. Yaani
Kwamba kitu fulani naweza, ujue ninaweza.
Nakukubali mama. Karibu Bishasha.
Asante sana. Sijatambulishwa jina. Najua ni boss.
Anaitwa G1.
Ah, okay.
Bosi wetu. G2 utamuona, G3, G4 na yeye yupo nadhani G5.
List imetimia.
Of course, basi.
Ngine nitaenda na wewe. Hivi are you serious? Yaani tumekaa hapa toka asubuhi, saa hizi ndo unaumwa?
Sasa hapo kwenye kaoshi ya AZ kuna tukio ambalo litatokea hapo, na hakikisha mnawahi hapo.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili.